Time. Unajua hao wanapendaga kuwa mingo na wasanii, kwa sababu wasanii si wanajua watamsema vizuri huko, unajua.
Mm.
Tunaweza kusema sasa
Mbona tuwe 20,000 anakupa hivi hivi tu hapo.
Mbona wengi tu wanakwenda wanachukua hela.
Ghafla. Mtoto
Tena akamwambia sikukopishi, sababu najua tena akamwambia hutanilipa, utanikuona nikimbia, wala mimi sikumshika hivi.
tena wakopaji wazuri
Akampa kesho yake akamwambia bwana, tena unajua Ghalibu shida yake, nawaambiaga watu akikuahidi kitu kwa hao watu wengine anakukatizia, nitampa haki, baadaye lawama zinakuwa kwako. Ataanza kunizungusha mimi, kwa yule mtu na mimi nimepewa hela nimemzungusha. Kwa hiyo wanagombe bwana Ghalibu, unamwahidi huyu mtu, sitaki kesho unanipa hadithi, mpigie Fadi hapa mwasibu wake, yeye ndo anikabidhi mimi, sitaki nahusiana naye kabisa kwa hela ya watu. Watu wanampigia simu pale Fadi, kwa Fadi, kwa mimi kesho naanza na kwa Fadi, weka hela nikampa, lakini hawana connection yoyote, ingawa yule Aini alikuwa anaitaka anajitegesha.
anajitegemea,
Sasa atakuwa na tajiri, anataka kwa hapo.
Mm.
Sasa Aini Ghalibu hapendi hiyo kutangazwa, hata kama ingekuwa kweli asingekubali
Mm.
sio soga zake.
kutangazwa. Yaani hizo sio swaga zake, sio eti nitangaze ni kuna. Alafu kati ya Aini na yule mkewe Ghalib nani mzuri? Wewe ushakumwona mkewe Ghalib? Kudadada. Kachonga kila mahali hapo Marekani, hakuchongea Uturuki wala India. Yaani yule yule katika maisha yangu ngo sijawahi kukutana naye. Anakutana naye kila siku, lakini hajavaa abaya.
Hajavaa baya.
Nilikutana naye Uturuki. Unamuona yule Jennifer Lopez wa kweli? Basi wallahi mwezi mtoto Ghalib. Mama, muulize mimi nilikuwa na Miss nani? Hamida. Hamwezi namna walivyochonga wale na mkewe Sala, na mkewe Sala
Alikuwa kawaida. Wanasema alikuwa kawaida.
Wale wamechonga,
Wote wawili.
wote mpaka lipsi hizi.
wamezijaza.
Sala ananiambia Haji, mke wangu katoka Marekani. Surprise, kaja nyumbani, sikumjua kama mke wangu. Kamuona hakumjua jinsi walivyombadilisha wa Marekani. Unajua teknolojia imekuwa kubwa. Anasema Haji, sikumjua kama huyu mke wangu. Yule mkewe nani nimekutana naye Uturuki. Tuna akiwa nje wanavaa kawaida, wakiwa nje ya Tanzania. Yaani ikabidi nimwambie kama
Wakati alikuwa yuko kawaida
kawaida, lakini sikachonga mama.
Anasema kabla hajachonga alikuwa kawaida.
Pua, lipsi, hizi si nyusi, unajua kama miezi sita.
Anatengeneza.
Miezi sita.
Anachonga.
Mke wake Salana na mke wake Ghali 6 months. Afadhali Ghali alikuwa anakwenda, lakini yule mke wake nani akawa anataka kumsafiri. Hapo ndio mke wake nani si alipata ajali.
Mange Kimambi exclusive.
Alipata ajali kubwa sana mke wake Salana. Yaani yule ingekuwa maskini kisha kufa. Sasa aligongwa na ile bajaji mpitia nje pale kwao kwake. Kwa hiyo akaharibika sura nini, wakamwaisha na ambulance jet mpeleka South Africa usiku ule ule. Hapo ndio faida ya hela. Yaani kapata ajali kama saa 12 jioni. Wakamwaisha Muhimbili, saa 4 ikamtoa gari Muhimbili.